Sio wachezaji eh.
Haya, mchezaji.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kurejea nyumbani salama. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutusaidia na kuweza kufanikisha kuweza kufuzu kwa timu yetu ya taifa na nchi yetu kwa ujumla. Pia tuwashukuru mashabiki wetu na Tanzania kwa ujumla kwa sapoti waliotupa toka tunaanza katika harakati za kutafuta nafasi ya kuweza kufuzu, kutuweka mbele katika dua zao na kuweza kutusapoti mpaka tumeweza kufikia hatua hii. Pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sapoti aliyotupa kuanzia mwanzo, kwa motisha alotupa kabla hata huu mchezo, na tunamshukuru pia kwa kutuambia kuwa katimiza ahadi yake kwa kuweza kutupatia zawadi aliyotuahidi. Tunamwomba endelee kuisapoti timu yake ya taifa, endelee kuwasapoti vijana wake wa Tanzania ili nchi yetu iweze kusonga mbele, na tunaiomba pia serikali iweze kuendelea kuisapoti federation yetu ili iweze kufanya vizuri, tuweze kupiga katika mashindano yanayokuja hayo ya AFCON pia.
Asante sana.
Asante.
Kapteni wa mechi ya Tunisia, mchezo ulikuwaje? Ulikuwa kama mchezaji uwanjani pale.
Mchezo ulikuwa mgumu sana, lakini nashukuru viongozi wetu, wachezaji wenzetu na Watanzania kwa ujumla kuweza kutuombea mpaka kufanikisha jambo hilo kufuzu katika michuano hii. Tunasema kwamba tunashukuru kwa dua zao na kwa mchango ambao tulipofikia hapa. Na tunamshukuru pia Mheshimiwa wetu Rais, mama yetu, kuweza kutupatia ile hamasa tumeambia tumeipata na hatujaishia hapa. Tunapokwenda huko ni pagumu zaidi, tuomba kama serikali tuweze kutushika mkono. Tunapokwenda huko ni pagumu zaidi, basi tuweze kutushika mkono kila hatua yetu.
Nataka nifahamu mechi ilikuwa, mchezo ulikuwa mgumu sana lakini mlionekana hamteteleki zaidi. Kitu gani ambacho mlikuwa mnaambiana mpaka mlitulia sana?
Hamna kitu kilichokuwa tunaambiana ni hamasa tu. Hamasa na kusikia maelekezo ya mwalimu, basi ndio kitu ambacho kinatufanya kuwa bora zaidi uwanjani na kutuweza kuruhusu goli. Hicho ndio kitu ambacho kutuwezesha mpaka tuweze kufanikisha kufaulu katika mtihani ule pale.
Shukrani.
Asante.
Haiwezekani, usiweke neno.
Hongera na pole kwanza kwa safari.
Nashukuru, asante sana na hongera ni kwetu sote wa Tanzania. Haikuwa kazi rahisi kupata matokeo ugenini na moja kati ya timu ngumu, moja kati ya timu ambazo zina msuli mkubwa, lakini hatimaye tumefanikisha na kuweza kufuzu kwenda AFCON 2023. Lakini shukrani kwa Watanzania ambao walikuwa nyuma yetu, shukrani kwa waandishi wa habari ambao walikuwa bega kwa bega na sisi, lakini asante pia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye wakati wote tumekuwa naye pamoja, amekuwa akitoa ahadi mbalimbali ambazo zimekuwa chachu. Na kikubwa ni Tanzania bendera kuweza kupepea vizuri, na bendera imepepea ugenini na hatimaye bendera ya Tanzania inapepea mpaka Ivory Coast.
Ndio, Ndimbo, umekuwa unasafiri na timu, tuambie timu yetu imekuwa inafanya, imeweka kama rekodi fulani hivi ugenini hatujawahi kupoteza mchezo wowote.
Yaani jambo kubwa ni jambo kubwa kwa maana kwamba kila mchezaji anapoondoka hapa kwenda kucheza mchezo wowote, maanake anajua kwamba amebeba matarajio ya kila Mtanzania. Kwa hiyo tunapokwenda ugenini, maanake kila mmoja anapambana vile ambavyo inawezekana. Lakini hata hapa nyumbani pia tumekuwa tukipambana na Watanzania wanapojitokeza kwa wingi uwanjani, wachezaji pia wanaona kwamba ni jambo la nchi, kwa hiyo wanapambana mara zote, na ndio maana unaona hata kwenye kufuzu kwetu ziko mechi ambazo tumepata ushindi wa hapa nyumbani, lakini kuna mechi ambazo tumepata matokeo ugenini. Kwa jumla yake tumeweza kufuzu kwenda AFCON.
Wenyeji wa huu mchezo walionekana kutokuwa na matokeo, yani hawakutaka kupata matokeo yale ya lazima, lakini ndani ya uwanja tuliona kuna vurugu ambazo ziliendelea. Shida ilikuwa ni nini?
Kama wangekuwa hawataki kupata matokeo, kwa nini walikuwa na makasiriko? Maanake walihitaji matokeo, na ndio maana unaona kwamba hata wao pressure ilikuwa iko juu zaidi, kwa sababu pia kumaliza mechi zote ukiwa umeshinda ni jambo kubwa na ni rekodi kubwa. Maanake rekodi ambayo wameikosa na waliovuruga ni sisi Tanzania. Kwa hiyo lazima tujipe hongera sisi Tanzania kwamba tulicheza vizuri na ndio maana tukapata matokeo ya ugenini dhidi ya Algeria.
Ndimbo, tumalize na taarifa ya Mmerejea, tunafahamu kwenye kikosi kuna wachezaji ambao wanacheza nje ya bara la Afrika, wote wamerejea, wapo Tanzania au mmeachana huko, wengine wamesharudi kwenye majukumu ya vilabu?
Tunafahamu kwamba baada ya mechi za national team maana yake wachezaji wanarudi kwenye klabu zao. Kwa hiyo wachezaji ambao wanacheza nje wengi wamekwisha jiunga na klabu zao, na hata hawa ambao wanacheza nyumbani maana yake ni kwamba pia wanakwenda kujiunga na klabu zao kwa sababu kuna majukumu ya klabu zao pia.
Kwa hiyo hamjarudi nao.
Niseme kwa au mna maswali? Eh?
Nani bado tuna nani?
Haya, mimi niseme kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerudi salama. Kazi haikuwa rahisi kama ambavyo mliona. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumefika salama, lakini vile vile tunawashukuru Watanzania wote kwa pongezi zao, kwa hongera zao, kwa timu, kwa serikali. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sapoti kubwa ambayo ameonyesha kupitia timu hii, kupitia wizara yetu. Tumekuwa na TFF bega kwa bega katika hatua za kambi, katika hatua za safari kwa muda wote tangu safari hii ya AFCON ilianza mpaka sasa tumefika hapa, tumefuzu. Tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais, hata kabla ile mechi kuchezwa alikuwa amekwisha timiza ahadi yake ile ya milioni 500. Tunazo wizarani, tunasubiri tu taratibu na kushirikiana na TFF ili tuziwasilishe kwa wahusika. Lakini vile vile tuseme tu jambo jingine kubwa ni kwamba kwa safari hii, kwa kazi nzuri ambayo imekwisha fanyika, tunavyoenda mbele sasa, jicho la serikali na ufadhili wa serikali na uangalizi wa serikali kwa timu hii chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi aliowateua katika wizara, Mheshimiwa Damas Ndumbaro, Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, Naibu Waziri, pamoja na wenzetu wote ndani ya wizara na Baraza la Michezo. Sasa timu, uangalizi wetu utakuwa mkubwa zaidi. Mnajua kwamba timu yetu imeshafuzu, hii ni mara ya tatu. Mwaka 80 tuliishia group stage, mwaka 2019 tuliishia group stage. Basi mwaka huu serikali itakuwa bega kwa bega na TFF ili angalau tuvuke hapo sasa. Mpira wetu umekuwa sana, michezo yetu imefika hatua kubwa sana. Kwa hiyo tutajitahidi sasa angalau tuone kwa yale ambayo kocha amekuwa anayahitaji, TFF wanahitaji, kile ambacho kinawezekana kule Ivory Coast ili tuende vizuri. Lakini pia tutaandaa utaratibu mzuri kwa kushirikiana na wenzetu wa TFF ili Watanzania wengi waweze kwenda katika ushiriki huo. Mimi nilikuwepo mwaka 2019 kule Cairo, tulikuwa na Watanzania wengi walijitokeza, lakini sasa safari hii tuende na wengi zaidi na tuna timu nzuri bora kuliko huko nyuma. Kwa hiyo nadhani tutakuwa pamoja. Nitoe wito tu kwa Watanzania tuendelee kuisupport timu yetu kama ambavyo tumefanya katika kipindi hiki. Haikuwa kazi rahisi, lakini tumeweza.
You're welcome. I'm in Abidjan myself. You are welcome. Yes. But we will beat you in final. Yeah? Yeah? No. Cote d'Ivoire will beat Tanzania, but in final. Yeah? Are you okay with that?
No, we are not okay.
Well, what do you want? The win.
We yeah.
Yeah, we are the host. Eh?
Yeah, we don't and we appreciate. But this round we are good.
We are cooking the thing, man.
We are good this round.
Okay, we are cooking the thing to get the cup for ourselves.
Mm, mm.
You're welcome. Come and have some good grilled fish and grilled chicken. Yeah?